Na mtazamaji wa Umela Media, tarehe ya 24 ya mwezi Juni mwaka 2023 itabaki kuwa ya kihistoria kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia mabingwa FA Young Africans ambao hawa pia ni wale waliovunja rekodi ya kufika michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya fainali. Ameondoka Nabi, watu wakajiuliza anakuja nani kwa ajili ya kuja kusaidia jahazi la Young Africans liendelee kupepea baharini hata pindi ambapo kunakuwa na upepo mkali. Siku zimeenda, Nabi akaondoka, lakini ahadi zikatolewa kwamba zimetumwa CV za makocha wakubwa barani Afrika, lakini hata nje ya bara la Afrika. Maswali yakazidi kuwa ni mengi zaidi kwamba kama zimetumwa CV za makocha wengi, je, ni kocha gani ambaye atapenya katika uchambuzi yakinifu wa viongozi wa Yanga ili kumpata kocha mkuu kwa ajili ya kusongesha mbele gurudumu la Young Africans? Hayawi hayawi, na sasa yamekuwa tayari. Young Africans wamekwisha kumtangaza kocha mkuu ambaye amerithi mikoba ya Nabi, na huyu si mwingine ni mwamba kutoka Argentina anaitwa Miguel Angel Gamondi. Huyu hapa ndo ambaye mwamba anakuja kusimama ndani ya Young Africans kama kocha mkuu kukiongoza kikosi katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi ambayo Young Africans wanazidi kuifikiria kila inapokuwa inaitwa leo. Gamondi huyu ni kocha mwenye uzoefu wa kufundisha soka la Afrika kwa zaidi ya miaka takriban 20 barani Afrika. Ni kocha ambaye amepita kwenye vikosi vingi sana, lakini mimi ningependa tu nikutajie kwamba amepita sana kwenye klabu za kaskazini ambazo mara nyingi zimekuwa zikisumbua sana klabu za Tanzania. Amepita kwa miamba Wydad Casablanca, amepita kwa miamba Mamelodi Sundowns pamoja na timu nyingine kubwa barani Afrika, na hivi sasa anakuja Tanzania, sehemu ambayo soka lake linazidi kuzungumzwa kile inapokuwa inaitwa leo. Afrika Mashariki, soka la Tanzania halifananishwi na soka la nchi yoyote lile, hasa linapokuja kwenye suala la vilabu, kwa sababu Tanzania ndio sehemu ambayo inaonekana wazi kwamba timu zake au klabu zake zinafika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hivi sasa, kwa wale wapenda dabi, kama Robertinho hatafurushwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, basi maana yake itakuwa hivi sasa dabi ya Kariakoo itakuwa inapigwa kati ya Brazili na Mwargentina. Brazili pembeni upande wa Simba Robertinho, lakini Mwargentina Miguel Angel Gamondi kutoka upande wa Young Africans. Watu wengi wanategemea au watu wengi wameweka mategemeo makubwa kwa kocha huyu kwa sababu ndiye anayekuja kurithi mikoba ya kocha Nabi aliyeacha mafanikio makubwa ndani hii ya Young Africans. Kwa hiyo kocha huyu anakuja kukiwa na kipimo chake tayari. Yaani yeye kiufupi ni kwamba ili wafurahishe wananchi inabidi aweze kuwafanya waridhike, wafike kileleni zaidi ya alipowafikisha Profesa Nabi. Kinyume na hapo, basi naamini kelele za wabongo atazikoma kweli kweli. Kwa hiyo katika jicho la kitaalamu ni kwamba kocha amekuja kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, lakini amekuja kipindi ambacho tayari wachezaji kadhaa wa Yanga wamekwisha kutemwa ili kuweza kupisha nafasi ya wachezaji wapya kuweza kuingia. Hapa namzungumzia Bernard Morrison, namzungumzia Abdalla Shaibu, namzungumzia Dickson Ambundo pamoja na Tuisila Kisinda ambao tayari wamepewa thank you ndani ya Young Africans ili kuweza kupisha shughuli ya Gamondi katika kuwasaka wachezaji bora zaidi kwa ajili ya kuja kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania, hususan ndani ya klabu ya Young Africans kuweza kutamatika. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba Young Africans bado wanayo matumaini kwamba msimu unaokuja kutokana na kocha ambao wamempata hivi sasa, basi mafanikio yataendelea kama ilivyo ada. Kwa hiyo mashabiki waondoe wasiwasi, waondoe hofu. Kikubwa zaidi ni kuweza kujipanga tu kwa ajili ya shangwe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja ambao watakuwa wameuchagua kwa ajili ya kutumia mechi za nyumbani, kwa maana ya michuano ya ndani, lakini hata michuano ya kimataifa. Ni lipi mtazamaji wa Umela Media ungependa kumwambia kocha huyu mpya ambaye amefika, na una matumaini gani kwake? Kitu gani ambacho unatamani kukiona kwake? Lakini mimi nasema tu kwamba hakuna haja ya kuzungumza mengi sana, tuache muda uongee, kocha mwenyewe afanye kazi yake, boli litembee. Ama unasemaje? Yes, kama ilivyo kawaida. Shukran sana, endelea kuifuatilia Umela Media. Kama hujabonyeza neno subscribe, na wakati wako wa kubonyeza hivi sasa, ili unazipata notifications zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa.